Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi faradha alaina sawma Ramadan wa ja'ala asma ghayatihi at-taqwa. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alqa'il man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Amma ba'd, katika dakika hizi fupi tutazungumza au tutataja baadhi ya makosa ambayo wanayafanya wale wanaofunga ndani ya saumu. Miongoni mwa makosa ambayo kwamba wanayafanya wanaofunga ndani ya saumu au katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kosa la kwanza ni vipi wanaopokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wengi katika watu tunaopokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa karaha, watu wanakaharika, wanachukia kwa huzuni. Kwa hiyo si katika sifa ya mu'min. Na tukiangalia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipokuwa akiwabashiria kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani au kukaribia, basi masahaba walikuwa wakifurahi, wakihisi furaha, bashasha na kuanza kuomba dua ili kuweza kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa kwa salimi. Na pia miongoni mwa makosa ambayo kwamba yanapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni watu kuacha kula daku, na hii ni katika kosa. Na tukiangalia Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametushajihisha katika jambo hili la kula daku kwa kusema tasaharu fa fi sahuri baraka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia tuleni daku, hakika katika kula daku ndio kuna baraka. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba ni mwezi wa baraka, mwezi wa neema, mwezi ambao ni mkarimu. Kwa hiyo tunatakiwa tule daku ili tuweze kupata baraka. Na pia kuna baadhi ya watu wanakula daku mapema, yani wanatanguliza kula daku, na hii ni katika kosa. Na Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akashatuelekeza kwa kusema la yazalu nnasu bikhairin ma ajjalu alfutura wa akharu sahur, watu watakuwa ni wenye kudumu katika kheri ikiwa watakuwa ni wenye kuwaisha futar na kuchelewesha daku. Kwa hiyo bora ndugu zangu Waislamu kufuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunako kuchelewesha daku na kuwaisha futari. Na pia miongoni mwa makosa ambayo kwamba yanapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni watu kughafilika na hikima ambazo zinapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na asrari zilizomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kosa hili linaamili katika ukosefu au upungufu wa elimu ya dini ya Kiislamu. Watu utawakuta ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wanaenda kucheza mpira, kusikiliza, kutazama mpira, kucheza karata, kucheza kamari, eti wanapoteza muda ili muda wa iftari ufike. Halikuwa lengo la kufunga ni kupata uchamungu kama alivyosema Mwenyezi Mungu, la'allakum tattaquna. Na uchamungu patikani isipokuwa kufanya ibadati mbalimbali, kutaja, kusoma Qur'ani, kumtaja Mwenyezi Mungu, kufanya adhikari na mambo mengine ya khairati. Na miongoni mwa makosa ambayo kwamba yanapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani basi ni watu ni kupuuzia swala, hasa hasa swala ya tarawih. Utaona wengi katika watu wanakimbilia misikiti ambayo kwamba visomo vyao ni vifupi sana, au wanasali kwa haraka haraka, na kuzikimbia misikiti ambayo kwamba wanasoma wanarefusha kidogo na wanasoma visomo vyao vina mazingatio ndani yake, kwa sababu visomo vimetulia, kuna kuwa na mazingatio, basi wanakimbia, wanapuuzia swala ya tarawih. Na tukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wasta'inu bis-sabri was-sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'ina. Mwenyezi Mungu anasema tafuteni msaada kwa Mola wenu kwa kufanya subira na katika swala, ndani ya swala na kufanya subira, Mwenyezi Mungu anaweza kutupa msaada wake. Na jambo hili ni gumu isipokuwa kwa wale ambao kwamba wanamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia katika makosa ambayo yanapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani basi ni watu kufanya israfu katika wakati wa iftar, kufuturu. Wanakusanya vyakula vingi, vyakula tofauti tofauti, na kusahau hekima ambayo inapatikana au siri ya kuwasaidia mafukara. Mtu anakusanya vyakula tofauti tofauti zaidi ya 10, yani aina 10 za vyakula anataka yeye peke yake na familia yake, na vyakula hivi vinaweza kuwa sababu ya kuweza kuacha kushindwa kusali tarawih. Kwanza shafanya kosa, amewasahau mafakiri, maskini, mayatima na wajane, akakimbia kukusanya vyakula. Pia amepoteza muda wa ibada, alikuwa mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa kula, isipokuwa ni mwezi wa kufanya ibada, akaacha ibada na kuandaa vyakula, akatumia muda mrefu. Na pia anakuja kula na vimbiwa, anashindwa kusali swala ya tarawih. Ni makosa makubwa haya. Na pia miongoni mwa makosa ambayo kwamba yamefungamana na wanawake ambao kwamba wanakuja ndani Ya mwezi mtukufu Ramadhani wanakuja msikitini kusali swala ya tarawih. Wakifika wanawake wanakuwa katika mavazi yao kuna mapambo au wamejipulizia manukato. Jambo hili ni jambo ambalo kwamba linawahamisha au linahamisha afkari za wanaume kuacha kushughulikia swala la swala na kuwashughulikia wao, na jambo hili katika Uislamu, katika dini yetu ya Kiislamu ni haramu, halifai. Kwa hiyo mwanamke yeyote ambaye kwamba anaona furaha au anaona neema hizi na baraka za mwezi mtukufu Ramadhani simpite akaenda kusali tarawih, basi ajiepushe na jambo lolote lile ambalo kwamba litakuja kuamsha wanaume shahawati zao na kuwapelekea kurakizi katika mavazi yao au katika mambo yao na kuacha kurakizi katika swala. Kwa hiyo inatakiwa wafungamane na vazi la Kiislamu, vazi lenye heshima la Kiislamu, na kwa kufuata maamrisho aliyotuamrisha na sifa ambazo kwamba amezitaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vazi hili. Na miongoni mwa makosa ambayo kwamba inapatikana ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani ni watu kuingia katika mwezi mtukufu Ramadhani wana hirsi, wanapupa kwa nguvu, kwa mapenzi, kwa furaha, na ikifika katikati basi hirsi yao, furaha yao, pupa yao katika ibada wanapunguza. Wanasahau kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu Ramadhani akikaza, akijadid nia, akikaza ibada, akifanya mambo tofauti tofauti ya khairati kuliko alivyokuwa akifanya kumi la kwanza na kumi la pili. Na tukiangalia ubora wa kumi la tatu ambalo kwamba sisi tunalipuzia na kuanza kushughulika na mambo ya Idi, kushughulika na mambo kuingia katika sokoni kuandaa vyakula vya Idi, basi ndiyo kumi ambalo limeshuka ndani yake Qur'an tukufu. Na kumi hili ndo kwamba lina siku moja, mtu akifanya khairati ndani ya siku hii basi ni sawasawa na mtu aliyefanya, ni sawasawa kama vile amefanya khairati ndani ya miaka 83. Na mwishoni katika makosa ambayo yanapatikana ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani ni wale wanawake ambao kwamba wanaingia katika mzunguko wa siku zao au wanaingia ndani ya hedhi ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, alafu wanapuuzia baada ya kuwa washaona alama miongoni mwa alama za kutahirika, wanapuuzia, hawajisafishi, wanasubiria zifike siku 10. Huenda yani huyu mwanamke kaona dalili miongoni mwa dalili za kusafika baada ya siku 5, lakini anataka kukamilisha siku 10, na maana siku hizi 5 yuko katika makosa, itakiwa yeye afunge, lakini analazimisha kula. Au mtu katika damu ya kuzaa, ya uzazi, damu ya uzazi nifasi, yani maana yake ameingia Ramadhani alikuwa katika siku, baada ya kupita siku 20 zikawa zimetimia, au akawa wameona alama miongoni mwa alama za kushafika, yeye anataka azimisha zifike siku 40, na hii ni kosa. Kwa hiyo mwanamke yeyote atakayeona alama miongoni mwa alama za kusafika, basi afanye haraka ajisafishe na kuendelea kufunga somo ambazo zitakuwa zimebakia. Na kwa haya machache tujitahidi tufanyie kazi. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.